Kama ni mara yako ya kwanza mpenzi mtazamaji kutembelea chaneli hii, basi ni kuombe usiache kusubscribe, usiache kushare, lakini pia usiache kulike video hii ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu pale pindi tunapokusogezea. Siku ya leo klabu ya Simba, mpenzi mtazamaji, imeweza kuachana rasmi na wachezaji wake wawili akiwemo mchezaji mkongwe Erasto Edward Nyoni. Mchezaji huyu ameweza kudumu katika klabu ya Simba kwa zaidi ya misimu 6 mpaka 7 na amekuwa akicheza katika nafasi tofauti tofauti ikiwemo nafasi ya central defender, na wakati mwingine wamekuwa wakimtumia mchezaji huyu kama beki wa kulia, na wakati mwingine pia wamekuwa wakimtumia mchezaji huyu kama central midfield. Unapozungumzia mafanikio ya klabu ya Simba, mpenzi mtazamaji, huwezi kuacha kumtaja mchezaji Erasto Edward Nyoni, kwani katika misimu minne mitano ya mafanikio ya klabu ya Simba katika michuano mikubwa ya CAF Champions League na CAF Federation Cup, ambako Simba iliweza kufika hatua ya robo fainali kwa zaidi ya mara mbili, lakini pia hatua ya robo fainali katika michuano ya CAF Federation Cup. Erasto Nyoni ni miongoni mwa wachezaji ambao wameisaidia timu hiyo kufikia katika mafanikio hayo. Lakini si hivyo tu mpenzi mtazamaji, mchezaji huyu ameweza kuingia katika timu ya taifa, timu ya Taifa Stars, kwani ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza katika mafanikio makubwa na kwa muda mrefu. Kwa hiyo siku ya leo klabu ya Simba rasmi imeweza kuachana naye, na ikiwa ni sehemu ya maandalizi katika klabu ya Simba katika msimu 2023 2024. Ukiachana na mchezaji Edward Erasto Nyoni ambaye ameachwa na klabu ya Simba, mchezaji mwingine ni pamoja na Beno Kakolanya. Mchezaji huyu amedumu kwa zaidi ya misimu mitatu katika klabu ya Simba na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakitegemewa hasa akicheza kama golikipa namba 2 badala ya Aishi Manula. Lakini pia kumekuwepo na tetesi mbalimbali, mpenzi mtazamaji, ambazo zimekuwa zikimhusisha mchezaji huyu kujiunga na timu ya Singida Fountain Gate. Kwa zaidi ya mwezi mmoja kumekuwepo na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikimhusisha mchezaji huyu kutotaka kuendelea na klabu ya Simba na kugomea kuongeza mkataba mwingine. Kwa hiyo klabu ya Simba imeona si vyema kumwacha mchezaji huyu ili aende akapate changamoto katika timu nyingine. Kwa hiyo ni hayo tu mpenzi mtazamaji ambayo nimekusogezea kuhusiana na wachezaji hao wawili, mchezaji mkongwe Edward Erasto Nyoni pamoja na Beno Kakolanya ambao rasmi siku ya leo wameachana na klabu ya Simba. Nikuombe usiache kushare video hii, usiache kulike, na hapo chini kuna button ya kengele. Usiache kuibonyeza ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Asante na bye bye.